This Sunday tuko na ibada ya kuregesha vitu kwa mikono ya watu. Tunaregesha vitu kwa maisha ya watu. Tunaregesha vitu kwa jamii za watu. Tunaregesha vitu kwa familia, kwa boma. Taka turegeshe vitu fulani kwa duka lako, vitu fulani kwa kampuni za watu. Kuna vitu watu walikuwa navyo vikapotea, vikahama, vikaisha, vikaenda. Yanamaanisha tuko na ibada ya urejesho. Sijui ni uregesho ama kwa Kiswahili uregesho. Tutakuwa tunaregesha vitu. Sijui ni kitu gani ulikuwa nacho kikaenda, kikapotea. Sijui ni kitu gani ulikuwa umemiliki na leo hii haumiliki. Sijui ni kitu gani ulikuwa umepewa na kikahama. Chochote chako kilipotea. Chochote chako walikiiba. Chochote chako haukioni kwa sasa. Naomba Jumapili hii ufike kwa ibada, mtu ambaye unakaa Mombasa na sehemu na sehemu, ungetamani tukongamane pamoja tuombe. Watu ni wengi wanakuja, tunaabudu na wao, tunaomba na wao, wanafunguliwa na wanapata suluhu la maisha yao. Ningeomba upige simu hiyo kama ungepotea, namba ndio hapo chini. Ukuje tufanye ibada ya uregesho na mambo yatakuwa sawa. Mambo yatakuwa sawa. Naomba mambo yako yawe sawa, naomba nyumba yako iwe sawa. Naomba biashara na kazi yako iwe sawa. Mipango na mipangilio yako iwe sawa. Tunaregesha chochote shetani aligwama nacho, chochote jirani aligwama nacho, chochote rafiki yako aligwama nacho. Kuna watu waligwama na pesa zako za madeni, unadai na hawakuregeshei. Naomba Jumapili hii ukuje. Kuna mtu aligwama na ploti yako, shamba lako, nguo yako, business yako, mshahara wako, njoo, itaregeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Tangazo likufikie. Naomba pia zidi kutangazia wengine, na pia hao ambao wanajaribu kunifuatilizia kwa mitandao hii ya kijamii. Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema. Usikose kulike, usikose kusubscribe, usikose kucomment. Amani ya Bwana iwe nawe, mtu wa Mungu. I love you so much my sister. I love you so much my brother. Tukutane Jumapili masaa hayo yetu ya kawaida, saa 4 asubuhi ibada imeanza. So make sure saa 3:30 uko katika madhabahu na Bwana atakutenda mema. Thank you, may God bless you. Shalom.